Vikiweza kuja timu nzima vije, vikiweza kuja utawala wote uje, kikubwa vifike vije kushuhudia draw yetu ambayo tayari itakayotutengenezea mazingira mazima ya kujua ni nani atacheza na nani na ni lini shughuli yetu itaanza ya Ndondo Cup. Kwa hiyo niwakaribishe waje Royal Cup saa 1 kamili ya usiku kesho.
Maono ya Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa kilimo Anthony Peter Mavunde ni kuiona Ndondo Cup ya Dodoma inakuwa na amsha amsha kubwa kuliko ya Dar es Salaam. Kwa namna ambavyo umeona hatua ya awali ile amsha amsha ambayo yeye anahitaji, lakini pia mashindano ya ndondo kawaida namna ambavyo ilivyo ipo hapa Dodoma.
Ipo ya kutosha. Tena nachokwambia hii tunaenda kuifunika Dar es Salaam kwa sababu tayari mipango kazi ya Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde imekaa vizuri na wadau wameitikia. Yaani amini usiamini, 16 bora utaiona ya ajabu na hamsa yake itakuwa ni kubwa zaidi. Yaani hilo nalokuambia mheshimiwa kafanikiwa na tutalisimamia kwa dhati ili liwe bora zaidi.
Bwana, nikushukuru sana Katibu Mweri 50.
Asante sana na mimi niwashukuru zaidi, tuendelee kuwa pamoja. Karibuni Dodoma.
Leo hii 16 bora draw ikifanyika Royal Village Dodoma, ambapo tutafahamu sasa zile timu ambazo zimefuzu kuingia kwenye hatua hiyo, namna ambavyo zitaanza kucheza na wenzake ambao wamefanikiwa pia kutinga katika hatua hiyo. Zimesalia dakika 3 hapa sasa, naomba tuende kumtafuta mshindi wetu wa Mchongo Pesa asubuhi ya leo, ambapo ataondoka na shilingi 500,000 ili tuweze kukamilisha. Je, tuone hapa taje. Haya, ngoja tusubiri kumpata mshindi na huyu ameshinda 500,000. Na kukumbusha tu kwamba ukicheza hivi sasa unaingia kwenye draw ya kushindania milioni 30 ambayo itakuwa katika pesa taslim ambayo pia imeambatana na zawadi mbalimbali kutoka Mchongo Pesa, na draw hii itafanyika usiku wa leo hapa hapa Clouds FM. Uendelea kuwa na sisi tu wakati huu tunamtafuta mshindi wa Mchongo Pesa. Dauda, kuna tumalize walau na taarifa kubwa moja kutoka kwa wenzetu huko barani Ulaya, wakati ambao achezesha draw ya kumpata mshindi wa Mchongo Pesa. La Liga inaanza, Serie A inaanza, Bundesliga inaendelea.
Haraka tu kwenye uzinduzi wa La Liga leo siku ya Ijumaa Osasuna wanawakaribisha Sevilla.
Sawa.
Kwenye Bundesliga Freiburg wanacheza na Borussia Dortmund. Kule Ufaransa Nantes na Lille Metropole. Kesho sasa kuna mechi nyingi sana kwa England, Aston Villa Everton, Arsenal Leicester City, mechi nzuri sana ya kutizama. Brighton na Newcastle United, Man City FC Bournemouth. Nathan Ake anakutana na waajiri wake wa zamani. Southampton na Leeds, Wolves na Fulham, Brentford na Manchester United, Real Valladolid na Villarreal, hiyo ni kwenye La Liga kesho. Celta Vigo na Espanyol, FC Barcelona na Rayo Vallecano. Kwenye Serie A, AC Milan na Udinese, Lecce na Inter, Monza na Torino, Sampdoria na Atalanta, Bayer 04 Leverkusen na Augsburg kwenye Bundesliga, Hertha Berlin na Eintracht Frankfurt, Hoffenheim na Bochum, RB Leipzig na FC Cologne, Werder Bremen na VfB Stuttgart, Schalke 04 na Borussia Mönchengladbach, Monaco na Rennes Ufaransa hiyo, PSG na Montpellier, mechi mbili kwa kesho. Kwa nafikiri kwa wale wadau wanaofuatilia mechi za nje ni msimu rasmi sasa, ubize umeanza. Na mimi juma lililopita nilisema msimu unapoanza niliangalia mechi ya Ijumaa ile ya Arsenal, Jumamosi nikaangalia game zote, Jumapili nikasema lazima nianze msimu nikate kiu,
Na zile ambazo hujaangalia unazirudia.
nazirudia, alafu.